Uzuri wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan haongei sana, maneno kidogo, kazi kubwa inaonekana.
Na nimeagiza fedha nyingi itolewe kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa mapya, lakini pia seti za treni za kisasa zinunuliwe kama 10 hivi, lakini mabehewa ya abiria mengi itakavyowezekana na vichwa vya treni vipya 17.
Katika miundombinu, jicho la mama. Leo reli yetu ya kisasa inasonga mbele, jicho la mama.
Sasa kwa msiojua tu ni kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza tangu tunapata uhuru mwaka 1961, leo hii tunapokea kichwa cha kwanza cha treni ya umeme. Kichwa hiki ni miongoni mwa vile 17 vitakavyokuja Tanzania. Huyu ni nani? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ukweli mama naona.
Kichwa hiki kipya cha umeme chenye namba za usajili E6800-01 kilichoundwa na kampuni ya Hyundai Rotemp Company kimewasili nchini Tanzania kutoka nchini Korea ya Kusini. Sasa baada ya kuwasili, kazi kaingia ni majaribio. Unaona mambo hayo? Hii ndiyo Tanzania mpya ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama ana dhamira ya dhati na mkulima wa vitunguu pale Godegode ili apate usafiri wa uhakika.
Mama, Mama Samia, mama kipenzi cha Watanzania,
Hapa tutakuwa na majaribio ya aina mbili, yani level 1 testing na level 2 testing. Unaweza usinielewe, ngoja nikwambie.
kazi iendelee.
Kuna watu hata ufanye lipi hapa duniani hawawezi kuona kama ni jema. Lakini miaka 8 ya utumishi ndani ya shirika la reli, Kadogosa amedhihirisha uzalendo wake. Hebu Kadogosa tupe nondo kuhusu kichwa hiki cha kisasa cha SGR.
Kwa kichwa kilichokuja hiki kinaweza ikafanya testing zote. Kwa hiyo tutakuwa na level 1 test, level 2 ndio mnafikia kwenye peak kwa maana ya 160 kilomita kwa saa. Lakini kwa ujio wa kichwa chetu kipya kuna kitu inaitwa onboard equipments. Onboard equipment ni equipment ambazo zinakuwezesha driver kuconnect na control room, kwa anaweza na kuweza kuiona ile training.
Okay, nani ambaye hajazaliwa na mama?
Ndugu yangu Mtanzania, nikwambie tu, Samia ni wetu na tunatamba naye.
Jicho la Mama.